Leo gwiji la habari Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla linaandika mbaroni kwa kumuua baba mkwe kikaoni.
Mm-mm.
Habari po ukurasa wake wa 20.
Huyu kijana naye huyu bwana huyu. Huyu.
Baba mkwe alikuwa anaweka usiku.
Na ni kwenye kikao.
Yaani kachukua binti yake afa anamuua mwenye binti.
Jeshi la polisi limetoa taarifa. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi ni taarifa kutoka mkoani Kilimanjaro, ambapo jeshi la polisi linasema linamshikilia Deogratias Mbuya mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Legho Kilema wilayani Moshi, kwa tuhuma za kumuua baba mkwe wake aliyekuwa akifahamika kwa jina la Tibrus Mneney mwenye umri wa miaka, aliyekuwa na umri wa miaka 72
Yeah.
Ndio.
na kumjeruhi mama mkwe wake Beritha Mneney.
Eh. Inawezekana mama mkwe akaanza kuingilia kati. Kijana usifanye hivyo.
Yani
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo,
Mm.
Ndio.
kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro SACP Simon Maigwa yeye amesema kuwa tukio hilo lilitokea Novemba 13 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 7 mchana nyumbani kwa baba mkwe maeneo ya Legho Kilema, ambapo amesema chanzo cha tukio hilo ni ugomvi uliotokea wakiwa kwenye kikao cha usuluhishi cha familia kutokana na mgogoro wa ndoa kati ya mtuhumiwa na mke wake. Mke wake akimtuhumu mke wake kuwa anatoka nje ya ndoa baada ya mtuhumiwa kufanyiwa upasuaji kutokana na sababu za kiafya. Huyu bwana Deogratias
ndio.
Mhm.
Mbuya alikuwa anaumwa.
Ndio.
Sema kina Deogratias.
Ah, okay.
Ka. Karibu ujue naye ni Deogratias.
Ehe.
Brother Deo,
Eh.
Eh.
umeona sasa, alipokuwa akiumwa matibabu yake ilikuwa ni kufanyiwa upasuaji.
Eh.
Ndio.
Ndio.
Mara baada ya kufanyiwa upasuaji, aliporejea katika afya yake angalau, akaanza kumtuhumu mkewe alikuwa anajihusisha na mahusiano na watu wengine, anatoka nje ya ndoa.
Kwamba anatoka nje ya ndoa ya
Kikao kikaenda kukalika baba mkwe na mama mkwe.
kwa na mama mkwe.
Wakati wapo kikaoni, ilitokea hali ya kurupushani kati ya mama mkwe na kijana Deogratias.
Ndio.
Sasa baba mkwe akaenda, bwana wewe Deogratias, upo kwangu hapa,
Vipi bwana?
Ah.
huyu ni mama mkwe bwana, mbona huna heshima Deo?
Ndio, unafanya hivi.
Mbona unakosa busara?
Kumbe.
Deo huna busara Deo, tupo hapa kusuluhisha Deo.
Deo vipi Deo?
Ehe.
Deo vipi?
Labda mama mkwe alikuwa anamtetea binti yake.
Labda ndio maana Deo
Lazima ilikuwa hivyo.
akazuka. Sasa pale pale Deo akatoa kitu chenye ncha kali na kuanza kumshambulia baba mkwe.
Ncha kali. Asa
Kwamba Deo alijiandaa.
Yeah.
inaonekana Deo alijiandaa ndio.
Deo inaonekana alijiandaa, alibeba silaha Deo.
Sema ni kwa sababu hatujafahamu upande wa pili kwamba nini kilitokea kwenye kikao mpaka ndugu yetu akaamua kufanya tukio hilo ambalo sio tukio zuri.
Yes, wa bwana Deo sasa. Kabisa. Kabisa.
Lakini kwa namna habari ilivyo, unaweza tu kupata picha ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye kikao.
Picha, yes.
Kinaendelea.
Inawezekana pengine familia ya binti ilikuwa inasimama na binti. Kwa hiyo yeye akaona labda kama anaonewa,
Ukute.
Ndio.
akaamua kuchukua sheria mkononi, jambo ambalo kusema ukweli si jambo jema sana.
Mama anawezaje kuacha kwa upande wa binti yake?
Ni ngumu sana.
Kuna usemi
Inaonekana pia kwenye hichi kikao Deo alikuwa peke yake.
Na ukweli ni kwamba na ukweli ambao upo. Ukweli ambao upo. Wapo pia mama mkwe ambao wana tatizo vile vile.
upo.
Wapo.
Wapo.
Wewe.
Kuna ukweli unasemwa kwamba, na ni nadra sana kuusikia ukisemwa, mama mkwe na baba mkwe wanaweza wakakupenda wewe kwa kumuoa binti yao, lakini kuna siku likitokea la kutokea hawatakuwa upande wao.
Okay. Ndio.
Ni lazima watakuwa upande wa mtoto wao.
Ndio.
Okay.
Aha.
Hali kadhalika kwa wewe binti, baba mkwe na mama mkwe wanaweza wakakupenda sana wewe kwa kukubali kuolewa na mtoto wao. Unampenda sana mtoto wao na unawapenda sana wao, na wao watakuonesha upendo sana wewe binti.
Ndio.
Kuna siku litatokea la kutokea, hawatakuwa upande wako, watakuwa upande wa mtoto wao.
Na ni kweli. Lazima.
Kwa hiyo usijiwekee asilimia napendwa
Na baba mkwe na mama
wewe
Kuna washauri wapendwa kimachale machale.
mkwe.
kitu gani wewe?
Lakini kuna watu wanapenda kweli.
Kabisa. Sasa tunajaribu kufanyaje? Tunajaribu kufanya hivi, pindi yanapotokea mambo ya vikao, hemu hakikisheni kwenye usuluhishi wenu anakuwepo na mtu mwingine ambaye hahusiani na damu za pande mbili.
Na hizo familia.
Hana chembe chembe za kifamilia.
Yes.
Labda kiongozi wa serikali za mitaa
Hakika kiongozi wa kidini.
Au washenga wale si wanakuwepo?
Ndio, washenga safi sana.
au wazazi wa pande zote mbili.
Na washenga na muda mwingine wanakuwa sehemu ya familia ujue.
Kweli?
Wakiwepo wazazi wa pande zote mbili,
Eh.
Yeah.
hapo ndio mnakuza tatizo. Kwa sababu kuna sehemu tu Zitaonekana dalili za upande mmoja unaegamia kwa mtoto wao.
Kweli bwana.
Lazima.
Kwa maamuzi aliyochukua Deo hayo, inaonekana Deo alikuwa peke yake hapo kwa maana ya familia yake.
Kwa sababu haijaainisha kwamba Deo kama aliongozana na upande wa ndugu zake. Kwa hiyo lazima ataona tu anaonewa Deo.
Na kama angekuwa na familia ambao walimsindikiza kwenye kikao, wasingefika hapo, ndio.
Wangeweza kumdhibiti, wasingefika huko.
Hauwezi jua, lakini muda mwingine kama hivyo mtu anakuwa na mabavu, hata kumdhibiti mnashindwa.
Ukute pia hilo linaweza kawa linakuja.
Kuna wakati mwingine vikao vikishakuwa vigumu, ukienda na mtu mwenye busara zake, kiona hapa mwisho wake sio mzuri, unaambia mwanangu hichi kikao sio kizuri, tunakwenda tuinuke tuende, tutarudi kesho.
Busara zaidi itumike.
Hasira zikishuka.
All right. Tutarejea.
Gawa.